Furaha. Ni surprise kweli kweli, amina.
Amen.
Lakini naamini imebeba utukufu.
Amina.
Sijawaza leo kama nitahubiri madhabahu mbili kwa wakati mmoja, maana saa 6 nina kipindi tena Eniakore kule Ukonga. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu mimi bado kijana, si ndio jamani?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naweza kukimbizana na hiyo kabisa, si ndio?
Amen.
Hebu punga mkono wako sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema tena asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema e Bwana, kwa majira haya ukanihudumie.
E Bwana, kwa majira haya Ukanihudumie.
Nina kiu nawe.
Nina kiu nawe.
Nikakuone.
Nikakuone.
Kwa viwango visivyo vya kawaida.
Kwa viwango Visivyo vya kawaida.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa madhabahu ya Jerusalemu.
Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa madhabahu Ya Jerusalemu.
Kutana nami.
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 Wewe ni Mungu mzuri.
Wewe ni Mungu mzuri.
Wewe ni Mungu mzuri.
Wewe ni Mungu mzuri.
Wewe ni kiongozi wangu.
Wewe ni kiongozi wangu.
Hebu dakika moja sema na Bwana Yesu. Dakika moja sema na Bwana Yesu. Rama kasaya yanta demanda remo saya kata remo shanta da reka da baba. Yesu Kristo, you are a good God. You are our Savior, Lord. King of Kings and Lord of Lords. Ondoa maumivu, ondoa uchungu, ondoa mateso, ondoa kila hali ya udhaifu. Na neno hili lisiwe langu, bali ni lako, mfalme wa amani. Katengeneze jambo jipya, kafanye kitu kipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Tumpigie Yesu makofi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nimefurahi sana mama kunialika tena nije hapa. Haleluya.
Amen.
Nimefurahi mno, lakini nimefurahi pia ninazo salamu kutoka kwa baba. Amefurahi sana kusikia leo nakuja hapa. Unajua sio rahisi hata kama watu ni watoto wako, sema amina.
Amen.
Si ndio jamani?
Amina.
Si watoto nao wana mambo yao, si ndio?
Amen.
Nao watoto wanakuaga na mambo yao. Amen.
Amen.
Lakini Bwana ameruhusu nije niseme nanyi, na kwa kuwa wao wameiona inapendeza zaidi. Mama, Mungu akubariki sana na mafuta ya mahali hapa yaendelee kumiminika. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kanisa la Eniakore International Ministry Ukonga, Dar es Salaam wanawasalimu sana.
Amina.
Amina.
Amen.
Nimekuja kwa jumbe mbili. Jumbe ya kwanza kwa ajili ya chuo. Amina.
Amen.
Lakini jumbe ya pili nimekwambia nimeuona mretemu. Amen.
Amen.
Nimeuona mretemu.
Mretemu.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Tumekuwa na neema ya kupata chuo cha mafunzo ya awali kabisa ya msingi ya Biblia, lakini ni mafunzo ya wito. Hatuhami kwenye Biblia, ila tunajifundisha mafunzo ya wito. Amina.
Amen.
Wewe uko hapa umeitwa, na ndio maana uko Yerusalemu. Kuna makanisa mengi yaliyozunguka Yerusalemu, ila wewe uko wapi? Yerusalemu. Kumbe wewe hujaitwa makanisa mengine, umeitwa Yerusalemu. Ulipoitwa Yerusalemu, Yerusalemu kuna mbeba maono. Amina.
Amen.
Mtu aliyepewa neno la Mungu kwa ajili ya kizazi cha Yerusalemu. Haleluya.
Amen.
Na ndio maana utakuta kuna madhabahu nyingine hatusuki, sema amina.
Amen.
Kuna madhabahu nyingine hatuvai viatu, sema amina.
Amen.
Madhabahu nyingine wanavaa makanzu, sema amina.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu kila mtu na namna alivyoitwa. Sasa tutakufundisha hapa pameitwaje. Haleluya.
Amen.
Na uendeje pamoja na wito. Nyumba yangu sio nyumba yako, si ndio?
Amen.
Nyumba yangu ina utaratibu, wote ni watu. Amina.
Amen.
Lakini na utaratibu wangu. Amina.
Amen.
Ndio hicho ambacho tunafundisha. Na ndio maana mzee wa kanisa amesema kidogo kwamba tunakuja kanisani kufanya nini? Amina.
Amen.
Tunakuja kukutana na familia ya kiroho. Kumbe hii ndiyo familia yako. Kwa hiyo utafundishwa msingi wa kuishi na familia yako. Haleluya.
Amen.
Upendo ni nini?
Haubakiki tu neno upendo. Niko kwenye familia yangu. Hivi kweli kuna baba anayemnyima mtoto wake mkate?
Hapana.
Kuna ndugu wanaogombana wasiwe na ile undugu wa damu kabisa kusikia maumivu?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutafundisha kwa nini uko hapa kanisani. Kuna njia 7 kwa nini uko kanisani. Hiyo ya kwanza kukutana na kiroho ni ya kwanza. Haleluya.
Amen.
Lakini ziko 7 kwa nini tunakuja kanisani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo kuna kozi 13 na hizo kozi tutajifunza kwa miezi 3.
Amen.
Level ya kwanza na level ya pili. Alafu kuna level ya 3 na level ya 4. Level ya 5 na ni level ya mwisho, hiyo ni kwa wale sasa baada ya kujifunza unasikia wito ndani yako. Haleluya.
Amen.
Unasikia nini?
Wito.
Wito sasa wa kutumika kwenye ofisi. Sio wa kutumika kwa namna nyingine, wa kutumika kwenye nini?
Ofisi.
Ofisi. Ninapozungumza ofisi, kuna ofisi ngapi jamani? Kuna ofisi 5. Haleluya.
Amen.
Ofisi ya kwanza mnaweza kunisaidia kidogo? Mchungaji. Haleluya.
Amen.
Mwalimu, si ndio?
Amen.
Nabii, amina.
Amen.
Mtume, mwinjilisti.
Amen.
Haleluya.
Amina. Amen.
Ziko ofisi ngapi?
5.
5. Sasa si kwa sababu Mama Wani amesimama hapa ni nabii, basi na mimi nina hamu niwe kama Mama Wani. Amina. Yaani ni una maelekezo kwamba we ni nabii. Haleluya.
Amen.
Na hapo tutafundisha kitu kinaitwa PhD. Sasa sio ile ya PhD. Haleluya.
Amen.
PhD ambayo ni prophetic, amina. Tuna healing na deliverance. Haleluya.
Amen.
Kwa uwezi kufanya deliverance kama hujafundishwa kufanya deliverance. Mwisho wake sasa utaenda huko utarudi na madhila, si ndio jamani?
Ndio.
Lakini tutafundisha kwa habari ya uponyaji. Amina.
Amen.
Uponyaji uko wa aina nyingi. Na ndio maana kuna watu wana kremu kwa habari ya uponyaji. Haleluya.
Amen.
Uponyaji uko wa namna nyingi.
Nyingi.
Haleluya. Kwa tutafundisha hapa, hutapata hata ukiwa mtumishi sasa unatumika, iwe ni mchungaji, iwe ni mwalimu, iwe ni nabii, iwe ni mtume, hautapata shida kwenye eneo la uponyaji.
Amen.
Utamsikiliza vizuri Roho Mtakatifu, na akisema ponya kwa kutumia maji, haleluya, utaponya kwa kutumia maji.
Amen.
Akisema ponya sasa hapa kwa kutumia neno lako tu, amina, utatamka neno na mtu atakuwa mzima.
Amen.
Ni namna ambavyo mtu anaweza kulelewa, na kwa hakuna aliyezaliwa anajua. Amina.
Amen.
Hakuna aliyezaliwa anajua.
Anajua.
Elisha alikuwa na Elia. Amina.
Amen.
Elia alipoondoka hakuna mtu alimwambia chukua hilo vazi piga maji. Amina.
Amen.
Ni kwa sababu kuna kitu alikiona kwa nani?
Kweli.
Kwa Elia. Alipokutana na mtu akakumbuka kumbe huyu mzee akikutanaga na mto anachukua vazi anapiga, njia inafanyaje?
Inafunguka.
Inafunguka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa tutakufundisha hapo na tunaamini kabisa utafanya vizuri.
Amen.
Wanachuo wako wengi, mko zaidi, na nimeona hapa kuna watu wanaendelea kujirejista. Amina. Kwa hiyo tutagraduate zaidi ya watu 40.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ni ndani na nje ya Tanzania pia. Haleluya.
Amen.
Ndani na nje ya Dar es Salaam pia. Amina. Kwa graduation itakuwa tarehe 31 mwezi wa 8 kwenye usiku wa maajabu.
Amen. Amen.
Kila mwaka madhabahuni kwetu tuna kitu kinaitwa usiku Ashukuriwe Mungu, kuna watu walishawahi kuatendi hapa.
wa maajabu. Amen.
Mama Zakayo pamoja na Mama Bella walikuwepo siku moja kwenye usiku wa maajabu, ni birthday ya kanisa, vile Mungu alivyokuwa ameniita. Amen. Kwa tunakuwa na watumishi wengi ndani na nje ya Tanzania na watu mbalimbali watatutembelea.
Amen.
Kwa hiyo ndio itakuwa graduation ya kwanza. Amina.
Amen.
Kwa kuwa mmojawapo wa watu watakaohitimu Basic Certificate of Prophetic School. Hallelujah.
Amen.
Na nitafundisha mwenyewe.
Amina.
Na naamini hautakengeuka.
Amen.
Ukikutana na mafundisho ya udanganyifu utajua msingi wangu ni nini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata akina Petro walipokutana na mtu anataka kununua upako walikuwa na msingi, si ndio? Hawajatishika. Amen.
Amen.
Hawajatishika na fedha, wakasema fedha yako ipotelee mbali. Sasa lazima ulelewe kimisingi. Tusipolea hapo, ukakutana na mtu ana milioni 50, utasema Mungu ameniambia uweke sadaka milioni 20. Sema amina.
Amen.
Utapigwa. Haleluya.
Amen.
Utapata ya duniani lakini ya mbinguni utakuwa huyapati. Utaongozwa na mwili, shida za mwilini. Yaani kama bado Mungu hajafungua mlango wa BMW, kaa kwenye bodaboda yako, sema amina.
Amen.
Haleluya. Maana hapo ndipo utakutana mwenye BMW, sema amina.
Amen. Amen.
Kwa hiyo lazima mtumishi atengenezewe misingi ya kujua. Tuna watumishi wa ovyo mbele ya safari huko kwa sababu msingi haujatengenezwa. Akaota tu ndoto anaweza kuombea watu, yuko barabarani anaombea. Lazima uwafundishe watu kitu cha tofauti. Amina.
Amen.
Lakini ukilelewa katika misingi, ukajua kabisa sifanyi kwa mapenzi yangu, nafanya kwa mapenzi aliyenipeleka, basi utafanya kwa kulingana na mapenzi aliyekupeleka. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen. Amina.
Kwa hiyo wale ambao wako kwenye grupu, nitaandika, nitawatumia kozi zote. Amen.
Amen.
Na tutaanza rasmi. Nilimwambia mama kwa sababu wale wa kule nimewasimamisha ili angalau tuendane sasa, sababu tutagraduate pamoja. Amina.
Amen.
Kwa hiyo nimemwambia mama natamani tuanze kesho.
Amina.
Tuanze kesho.
Kesho.
Gharama na taratibu zote nafikiri mama anazifahamu, na tunaye mratibu wetu ambaye atakuwa Glory ni mwenzenu, si ndio? Kijana mwenzenu, na najua mnaendana naye vizuri.
Amen.
Tutakuwa na gharama tu ndogo za stationery pamoja na mitihani. Jumamosi nitakuwa hapa kwa ajili ya kufanya mitihani. Haleluya. Jumamosi jioni.
Amen. Amen.
Na hii sio lazima wasome tu wenye wito. Amina.
Amen.
Kanisa zima, kila anayetamani kusoma, kujua zaidi. Haleluya.
Amen.
Nani amemuita Apostle Laizer? Haleluya.
Amen.
Amemuitaje? Na nileeje ili kusudi la Mungu? Inawezekana ni wewe ukawa mchungaji mkubwa utakayeinua hii madhabahu. Haleluya.
Amen.
Au nabii mkubwa utakayeinua hii madhabahu. Amina. Kwa mtu yeyote anakaribishwa kusoma.
Amen.
Mpigie Yesu makofi.
Amen.
Basi ninao ujumbe kwa ajili ya neno la leo, na ninatamani niseme nawe kwa dakika chache hizi. Nina lisali moja au dakika 45. Nimeona mretemu. Sema nimeona mretemu.
Nimeona mretemu.
Sema tena nimeona mretemu.
Nimeona mretemu.
Sema tena nimeona mretemu.
Nimeona mretemu.
Wafalme wa Kwanza sura ya 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 6. Kama kuna mtu anisomee. Wafalme wa Kwanza 19 1 mpaka 6.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza
Aha.
mlango wa 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amen.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe kusema, Mungu wanifanyie hivyo na kuzidi, nisipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu, kama roho ya mmojawapo wa hao wa hao.
Manabii wa hawa.
Naye alipoona hayo, aliondoka akaenda aihifadhi roho yake, akafika Beersheba, mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe. Akasema, yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyosha tena. Amen.
Amen. Haleluya.
Amen.
Hii ni habari ya nabii. Amen.
Amen.
Nabii Eliya ambaye alifanya maajabu kwenye nyumba ya Yezebeli.
Eliya.
Haleluya.
Amen.
Kwenye utawala Wa Ahabu pamoja na Yezebeli. Amina.
Amen.
Aliwachinja manabii wa Baali mia ngapi?
450.
450. Na chanzo cha kuwachinja ni namna ile wale watu walivyokuwa hawamuelewi Mungu wa nani? Wa Eliya.
Elia.
Haleluya.
Amen.
Inawezekana kuna watu hawamuelewi Mungu wako, hawamuelewi Mungu anayekuinua, hawamuelewi Mungu anayetenda mambo makuu kwenye maisha yako.
Amen.
Wakati wakiwa hawamuelewi Mungu aliyekuinua, wewe unatamani Mungu wako ajulikane.
Amen.
Unatamani kuwaonyesha ulichobeba.
Amen.
Unatamani wamheshimu Mungu wako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa hapana vita, sema vita.
Vita.
Sema tena vita.
Vita.
Sema niko kwenye mji wa vita na sina mashaka yoyote kwa sababu nina nguvu ya kupigana vita.
Niko kwenye mji wa vita na sina mashaka yoyote kwa sababu nina nguvu ya kupigana vita.
Jipigie makofi kama una nguvu ya kupigana vita.
Amen.
Natamani nipunguziwe feni kidogo. Nipunguziwe feni kidogo. Haleluya.
Amen.
Kidogo tu. Inaonifuata mimi. Haleluya.
Amen.
Mliokaa na mimi karibu mvumilie. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nabii anapohubiri changamka, sema amina.
Amina.
Namwambia jirani yako changamka tu.
Changamka tu.
Mtikise kabisa, mwambie changamka tu.
Changamka tu.
Maana kuna fire fire.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa wakati Eliya anataka Mungu wake ajulikane na kuna watu hawamjui Mungu wa Eliya, akasema come on. Nini nitafanya? Akasema jamani sikilizeni. Leo ijulikane Mungu wa nani? Kama ni wa Eliya mfuateni. Kama sio wa Eliya basi na mimi nitamfuata Mungu wenu. Wakaweka sadaka, si ndio jamani?
Amen.
Wakaweka pale, akawaambia anzeni nyinyi, kwa sababu yeye alikuwa anajiamini na Mungu wake.
Amen. Amen.
Mambo yalipotokea akawa magumu kwa maadui, sema amina.
Amina.
Kilichotokea pale, Eliya akashinda vita.
Amen.
Aliposhinda ile vita, Mungu wake akajulikana, akakamata manabii wa Baali 450, akafanyaje?
Kawachinja.
Eti rafiki yangu mtu mmoja wewe na msaidizi wako mnaweza mkachinja watu 450. Hata zile moves tunaonaga eh? Nasema hawa ni waongo, sema amina.
Amen.
Haiwezekani mtu mmoja kapiga mmoja akadondoka chini, ilikuwa ni wasimvamie wote kwa pamoja, sema amina.
Amen.
Lakini sasa Eliya akawashinda na akaenda akawachinja. Alipowachinja, Ahabu mfalme akamwambia mke wake, umesikia aliyoyafanya Eliya? Akamhadisia Eliya, yule Ahabu akamwambia Yezebeli akamwambia Eliya, yaani ulichowatenda wale watu wangu, amina, subiria.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaogopa. Kuna wakati ukishashinda kuna kaloka hofu kanaingia, sema amina.
Amen.
Hata hapa itokee milioni 500 papu mkononi, sema amina.
Amen.
Haulali usingizi, sema amen. Na ndio ulikuwa unaomba, si ndio jamani?
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama kawachinja watu 400 na ngapi?
Na 50.
Alafu anamuogopa mtu mmoja, sema amina.
Amen.
Unaielewa hiyo kitu? Haleluya. Na sio kwamba alikuwa mshirika.
Amen.
Eliya alikuwa nabii, sema amina.
Amen.
Anayezungumza na Mungu ana kwa ana.
Kwa ana.
Haleluya.
Amen.
Aliposimama katika huo mlango akasema, hapa ngoja nikimbie niokoe roho yangu. Tunasalimishaga tu roho, sio mwili. Haleluya.
Amen.
Tunajitetea wenyewe, si ndio jamani?
Amen.
Sema nikimbie nisalimishe roho yangu. Eliya alijua anapigana na mamlaka. Wale aliopigana nao sio mamlaka, sema amina.
Amen.
Aliowachinja, aliowaweza sio nini?
Sio mamlaka.
Alijua anapigana na mamlaka. Unapopigana na mke wa rais, si umepigana na rais?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Anapoinuka mke wa rais aseme nakupoteza, si manake rais ndio anasema anafanyaje?
Anakupoteza.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pale Eliya alisahau nguvu za rohoni, akasimama na nguvu za nini?
Za mwilini.
Za mwilini. Kuna wakati tunachoka, tunapokutana na vita, tunatumia nguvu za nini? Za mwilini.
Za mwili.
Sasa unapokuwa umechoka, unatumia nguvu za mwilini, kuna kitu kinaitwa mretemu. Unaenda kwenye pointi yangu. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa nini?
Mretemu.
Akaanza safari, akaenda na mjakazi wake, mtumishi wake, akafika sehemu akamwacha. Amina.
Amen.
Akatembea mwendo wa nini? Wa siku moja. Akashuka akakaa chini ya nini? Ya mretemu.
Mretemu.
Alipokaa chini ya mretemu akaomba pale kwenye mretemu, nife. Amina.
Amen.
Wakati ameomba maombi akajibiwa. Amina.
Amen.
Malaika akaja akampa message Yako hakuna kufa.
Hakuna kufa.
Haleluya. Wangapi wanaamini watakufa kwa jaribu wanalopitia?
Amen. Hapana.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako hakuna kufa mpaka itimie kwa jina la Yesu.
Hakuna kufa. Mpaka itimie. Kwa jina la Yesu.
Wangapi watatimiza maono yao?
Amina.
Pigie Yesu makofi kama unaamini. Haleluya. Hebu sema ndoto yangu lazima itimie.
Amen. Ndoto yangu lazima itimie.
Sema ndoto yangu lazima itimie.
Ndoto yangu lazima itimie.
Haijalishi kuna vita, haijalishi Ahabu ameinuka, lazima itimie.
Haijalishi kuna vita, haijalishi Ahabu ameinuka, lazima itimie.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema hakuna maskini hapa, hakuna mtu wa chini hapa, hakuna dhaifu hapa.
Amina. Amen. Amen.
Nasema ndoto yako itatimia, kusudi la Mungu litatimia.
Amen. Amen.
Bwana alichopanda ndani yako nasema kitatimia.
Amen.
By fire by force, nasema kitatimia.
Amen. Amina.
Haleluya. Hebu sema na keti chini ya mretemu, nitapata maelekezo, nitazungumza na Mungu na safari inaendelea.
Amen. Naketi chini ya mretemu, nitapata maelekezo, nitazungumza na Mungu na safari inaendelea.
Huko kote Elia alikuwa amechoka, akaona hapa pana kifo.
Amen.
Kote alikuwa anaona mauti, anaona vita vita. Alipofika kwenye mretemu akaketi, anasubiri kufa sasa. Hey, hatufagi madhabahuni, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Si tunaelewana?
Amina.
Alipoketi kwenye mretemu, mretemu namaanisha nini? Madhabahu. Namaanisha nini?
Madhabahu.
Madhabahu. Mretemu ni mti fulani, kama niseme huku tungesema mtende au mkrismasi, sijui nafikiri mkrismasi. Haleluya. So mretemu ni mti fulani ambao unavumilia jangwa. Amen. Na Biblia inasema alienda jangwani kwa muda wa siku moja.
Amen. Moja.
Amina.
Amen.
Mretemu uliwekwa pale kumsaidia Elia aweze kusikiana na nani? Na Mungu. Sema madhabahu ya Yerusalemu imewekwa hapa ili kunifanya mimi kusikizana na Mungu.
Madhabahu ya Yerusalemu imewekwa hapa ili kunifanya mimi kusikizana na Mungu.
Haleluya.
Amen.
Umetembea huko umechoka, si ndio jamani?
Amen.
Umeteswa na jambo umechoka, si ndio?
Ndio.
Umekuja kuketi chini ya mretemu wa wapi?
Amen.
Wa Jerusalem.
Jerusalemu.
Kesi yako inaisha. Nasema kesi yako inaisha.
Amen. Amen.
Nasema kesi inaisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Alikuwa na kesi ya mauti Elia, akijua anakufa. Alipoketi chini ya mretemu, jambo la kwanza kuketi. Jambo la kwanza hivi, ulipokuja hapa ibadani ulisimama?
Keti.
Ulifanyaje?
Niketi.
Umeketi. Kuketi kiroho tafsiri yake ni kustarehe. Haleluya. Kupata relief. Relief ni nini? Wazungu mko hapa, sema mimi nimesoma Kiingereza. Haleluya. Relief ni nini? Kupata nafuu fulani, si ndio eh? Yaani kuna wakati unaumwa umeenda hospitali, ukikutana tu na daktari anavyozungumza na wewe, ugonjwa unafanyaje? Haleluya.
Amen.
Kwa kuketi tafsiri yake ni kupata. Biblia inasema aketie mahali pake, si ndio?
Amen.
Yeye aliye juu atakuwa nini? Atakuwa salama. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Elia alijikuta ameketi kwenye mretemu. Unajua kama sehemu uliokaa haina starehe, hata kuomba hutaweza.
Amen.
Haina nafuu, hata kuomba huta nini?
Utaweza.
Hauiamini, hata kuomba hutafanyaje?
Utaweza.
Hautaweza. Kuna mahali nimeingia pale nikasema, mama, nimeingia Jerusalem leo. Ninaona kuna kitu kikubwa kitatukia.
Amen.
Kuna baraka kubwa itatukia. Kwa sababu nimesikia amani ya moyo.
Amen. Amina.
Nimesikia moyo wangu unatetemeka kwa shangwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapoketi kwenye mretemu, jambo la kwanza unastarehe. Hebu sema nimestarehe Jerusalem.
Nimestarehe Jerusalem.
Sema nimestarehe Jerusalem.
Nimestarehe Jerusalem.
Nimestarehe Jerusalem kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nimestarehe Jerusalem kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Alipoketi tu pale, akili ya kuomba ikaja. Sema amina.
Amina.
Ngoja niwaulize. Kuna watu hapa mshapitia mambo fulani fulani kwenye maisha. Badala ya kuomba unalia, si ndio eh?
Ndio.
Hamjawahi kukutana na hiyo hali?
Tumekutana nayo.
Sio mretemu, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye mretemu hatulii, ila kwenye mretemu tunafanyaje?
Tunaomba.
Tunaomba. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa Elia alipata nguvu ya nini? Ya kuomba. Nataka nizungumze na mtu hapa.
Haleluya.
Amen.
Elia alikuwa nani? Nabii anayemsikia Mungu. Hivi hapa tushawahi kumsikia Mungu? Tunaota ndoto, si ndio? Ndio tunamsikia Mungu. Haleluya.
Amen.
Lakini Elia anapewa maelekezo. Yaani mtu ana njaa anakuja kunguru, sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anabeba nyama na mkate, sema amen.
Amen.
Lakini huyo huyo mtu kafika sehemu kataitika. Upo hapa kwa sababu kuna sehemu palibana, sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna mambo yalikuwa hayaendi, sema amina.
Amina.
Tumekimbilia chini ya nini?
Mretemu.
Ya mretemu. Hivi utaukata kweli?
Hapana.
Wewe ukiukata utakosa kivuli. Haleluya.
Amen.
Utakosa namna ya kuomba. Unaweza kukaa nyumbani huwezi kuomba. Ukija hapa utapiga magoti, utaanza kufanya?
Kuomba.
Utaanza kuomba kwa sababu chini ya nini?
Mretemu.
Ya mretemu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini Biblia inasema baada ya kuomba akajinyosha akalala. Sasa yuko anajiandaa kufa, sema amina.
Amen.
Kila kitu kina maandalizi, si ndio jamani?
Amen.
Akajinyosha akalala. Tafsiri ya kulala ni nini kibiblia? Tafsiri ya kulala ni kusahau changamoto ulizonazo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haziwepo tena. Mwambie jirani yako usikumbuke changamoto.
Usikumbuke changamoto.
Achana na ya jana.
Achana na ya jana.
Biblia inasema mtu akiwa ndani ya nani? Ya Kristo, ya kale yamefanyaje? Tazama yanakuwa nini?
Mapya.
Inawezekana ilikuwa jana, nasema leo yanakuwa mapya.
Amen.
Inawezekana ilikuwa asubuhi, nasema saa hii yanakuwa mapya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Uko chini ya nini?
Ya mretemu.
Jilaze kabisa.
Amen.
Sahau habari ya ugonjwa.
Amina.
Sahau habari ya umaskini. Sahau habari ya changamoto. Tazama Bwana anakuja na baraka juu yako.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Na sio ajabu Elia wakati anatembea alikuwa na njaa, sema amina.
Amen.
Alafu yeye mwenyewe hata hajaomba chakula, amina.
Amen.
Kwa sababu aliomba kufa, amina.
Amina.
Akaambiwa kaguswa kwenye bega, sema amina.
Amen.
Amka ule. Sasa chakula kiko wapi? Haleluya.
Amen.
Akageuka akakuta mkate unaokwa, sema amina.
Amen.
Tena na oven, sema amen.
Amen.
Haleluya. Sio na kuni, haleluya. Kwenye mletemu kuna chakula.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Panatatua changamoto unayopitia.
Yeah.
Umekuja hapa changamoto zako zinaisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nasema changamoto zinafanyaje?
Zinaisha.
Nasema tena zinafanyaje?
Zinaisha.
Sema ee Bwana Yesu, niko kwenye mretemu.
Ee Bwana Yesu, Niko kwenye mretemu.
Najua uko hapa.
Najua uko hapa.
Unasikia maombi yangu.
Unasikia maombi yangu.
Yale mateso, ile hali mbaya, ile changamoto inaenda kuisha.
Yale mateso, ile hali mbaya, ile changamoto Inaenda kuisha.
Nami ninaamini kwa jina la Yesu.
Nami ninaamini Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huko nyumbani hakuna chakula, sema amina.
Amen.
Chakula kiko hapa.
Amen.
Ufunuo uko hapa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapojizatiti na ukaja madhabahuni ukasema Bwana ninalala hapa. Sijasema ulale usiku. Haleluya. Sasa tunakuja paka kanisani na magodoro, nabii kasema tufanyeje?
Tulale.
Ah, haleluya.
Amen.
Nimefundisha kiroho zaidi. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Maana yake unakuja unasahau. Ndio maana tumesema tunakuja kanisani kukutana na familia nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho. Haleluya.
Amen.
Tunakuja kubadilishana mawazo. Amina.
Amen.
Unakuja kuona mwenzio mwenye gari, sema amina.
Amen.
Unasema na mimi jamani, hii familia najiungamanisha, sema amen.
Amen.
Unakuja kuona mwenzio mwenye afya njema na anasimama anashuhudia, nilikuwa na kansa, sasa nimepona. Unasema na mimi nilicho nacho kinafanyaje? Kinaondoka. Piga Yesu makofi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunatamani kukujengea msingi ambao hakuna mtu atauangusha.
Amen.
Hakuna mtu atautoa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kulikuwa na miti mingi pale jangwani, inawezekana, lakini Elia alikuwa na mti wake mmoja ambao wa mretemu, ndio akaelekezwa kukaa pale. Nasema zipo madhabahu nyingi, zipo makanisa mengi, lakini Bwana amekuelekeza hapa. Nasema huu ndio mretemu wako, ukamsikia Bwana kwa viwango vikubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Usipolelewa hapo na ukajua Mungu ninamsikia hapa, atakuja Mungu muongo. Hamjasikia kuna miungu? Haleluya.
Amen.
Anakuja mtu anayetafuta mshirika. Haleluya.
Amen.
Ningekwambia nisema hapa, nishaona watu kaza nichukue namba zao za simu, sema amina.
Amen.
Tukitoka sema njoo kanisani kwangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waongo hao. Haleluya.
Amen.
Mimi nikikubeba wewe nikakupeleka kwangu, sema amina.
Amen.
Hautapata baraka.
Ndio.
Wa madhabahu hii, mimi nikija nikuombee kupitia madhabahu nini?
Hii.
Hata nikikuombea na kuunganisha na ile neema ya wale watumishi wa Mungu, ndipo Bwana anajibu maombi yako.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na usidanganyike, mletemu ukiona umekimbilia. Achana na hizo habari. Mwambie jirani yako achana na hizo habari.
Achana na hizo habari.
Mwambie tena achana na hizo habari.
Achana na hizo habari.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Eliya akapata message ya malaika pale chini ya nini? Ya mretemu. Ukitulia hapa na ukaomba, lazima upate ufunuo. Lazima malaika washuke waseme na wewe.
Amen.
Lazima Bwana ajifunue juu ya safari yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kwenye mretemu pana chakula. Mwambie jirani yako kuna chakula.
Kuna chakula.
Halafu Mungu alivyo mzuri, hakupaki chakula kibaya. Haleluya.
Amen.
Yeye anaitwa Mungu mzuri. Ukitulia vizuri kwenye mretemu utapata chakula kizuri. Sasa sizungumzii chakula kama chakula. Haleluya.
Amen.
Maana sasa nimeenda Inekole na nini, nimeenda pale madhabahu ya Yerusalemu, sijaona pilau, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chakula cha kiroho, haleluya.
Amen.
Kitachofufua vilivyo kufa ndani yetu.
Amen.
Vitakavyotupa mwanzo mpya na baraka mpya. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo unapokuja madhabahuni, haleluya, unapokuja kanisani kwenu, jua kabisa unakuja kula chakula cha kiroho kitakachoamsha kitu kingine.
Amen.
Na nataka nikwambie kila ibada ina ujumbe wake. Amina.
Amen.
Usipuuze useme nitaenda tu Jumapili za katikati siendi. Si ajabu ya katikati ndio malaika anafanyaje? Anashuka kwenye mretemu kujibu jambo lako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pointi ya mwisho, kwenye mretemu kuna maelekezo. Kuna nini?
Maelekezo.
Maelekezo. Malaika aliposhuka akamwambia amka ule, maana safari unayoiendea sasa hivi ni kubwa kuliko ile uliyoikimbia. Sema amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kuna wakati unaweza ukaona jambo fulani ndio lililokuleta hapa, sema amen. Ukaliona kwamba hili ndio limeisha hapa, amina. Kumbe kuna kizanga kikubwa, sema amen.
Amen.
Inahitaji maelekezo na mafuta ya juu ya kufunike. Haleluya. Hebu sema naenda kushinda.
Naenda kushinda.
Sema siogopi chochote.
Siogopi chochote.
Maana hapa pana maelekezo.
Maana hapa pana Maana hapa pana Katika jina la Yesu.
Maana hapa pana maelekezo. Katika jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Eliya alipojikatia tamaa ndipo Mungu alijitokeza. Mahali ulipoona imekwisha, amina, ndipo Mungu anajitokeza.
Amen.
Jana mama alinipigia simu akasema, mtumishi, nina baba nakaa naye hapa ana changamoto. Sasa nimekupigia simu. Nikasema nenda. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kuna hatari mbele yake. Nenda ukatatua hiyo nini? Changamoto. Leo baba yuko hapa. Haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Kumbe Bwana alikuwa anamvuta kwenye nini?
Mretemu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaelewana?
Amina.
Na iko hivi, huwa Mungu anakutanaga na mtu kwa sababu ya sababu.
Amen.
Yaani linatengenezwa jambo, amina, na analiruhusu kabisa litengenezeke ili akutane na mtu wake sehemu sahihi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana ngazi yako haiko hapa tu ya pili, amina.
Amen.
Ngazi yako inapanda viwango na viwango, na kila inapopanda ngazi kuna some energy inatumika. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu inafanyaje?
Inatumika.
Inatumika. Unahitaji neema, unahitaji kumsikia Mungu katika safari unayoiendea. Sema, e Bwana, niko chini ya mretemu, najiungamanisha na mretemu huu, maisha yangu yanaenda kuinuka.
E Bwana, niko chini ya mretemu. Najiungamanisha na mretemu huu. Maisha yangu yanaenda kuinuka.
Bwana, nitakusikia, baraka zitaonekana, neema itadhihirika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Bwana, nitakusikia. Baraka zitaonekana. Neema itadhihirika. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Sema, e Yesu, nimeketi kwenye mretemu, nimeketi kwenye mretemu.
E Yesu, nimeketi kwenye mretemu. Nimeketi kwenye mretemu.
Jerusalem, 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 unstoppable speed.
Jerusalem, Jerusalem, Jerusalem. Unstoppable speed.
Speed yangu haitazuiliwa, speed yangu haitazuiliwa.
Yangu haitazuiliwa. Yangu haitazuiliwa.
Dakika moja, omba, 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 omba.
Katika jina la Yesu.
Jiungamanishe na madhabahu, jiungamanishe kuketi, jiungamanishe kuketi, jiungamanishe kuketi. Ramokose yakata yanta demandada remomomoseke Yantade mahanda da baba Jehova Adonai. Eliya alipoketi kwenye mretemu alipata nafasi ya kuomba. Watu wako mahali hapa wapate nafasi ya kuomba, wapate nafasi ya kuzungumza nawe, wapate nafasi ya kukujua zaidi, wapate nafasi ya kujifunza. Mwambie Bwana, niko hapa, nipate nafasi ya kukujua zaidi, nafasi ya kujifunza, nafasi ya kujua uzuri wako Bwana, nafasi ya kujua matendo yako makuu, nafasi ya baraka kwenye maisha yangu. Remose ya katayanta da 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 da. Yes Lord. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. Sema Bwana Yesu. Nataka uwe rohoni, usiame rohoni. Amina. Usiame rohoni, ndio namalizia hivyo, usiame rohoni. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Inawezekana nilikuwa nimechoka kama Eliya, hata nikakata tamaa, nikaomba maombi yasiyo sahihi. Nisaidie, nisaidie kwa ujumbe utokao kwako, kama ulivyotuma malaika. Tuma malaika, tuma malaika juu ya maisha yangu, juu ya hatua zangu, juu ya njia zangu. Dakika moja mwambie Bwana atume malaika juu yako. Yerusalemu hapa, atume malaika juu yako. Wewe ni mtoto wa madhabahu hii. Ulichoka na magonjwa mpaka ukasema maneno fulani fulani. Ulichoka na hali fulani ya uchumi mpaka ukazungumza tofauti. Mwambie Bwana, mimi nimezungumza nisiyoyajua, mimi nimesema nisiyoyajua, kwa sababu ya mchoko wa mwili, kwa sababu ya udhaifu wa mwili. Tuma malaika wako, tuma malaika wako. Hata Yesu alipokuwa pale kwenye mretemu, pale bustani ya Edeni, aliomba akalia mpaka akatoa machozi ya damu, lakini Bwana akatuma malaika wakamtia nguvu. Ninaona malaika watashuka, watakutia nguvu katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa yako. Omba kwa imani, usitoke rohoni. Mwambie Bwana, mwambie Bwana juu ya afya yako, mwambie Bwana juu ya maisha yako, mwambie Bwana juu ya huduma yako. Remo kosaya yantade mahandada ramomomomoseke. Uchumi wako unaenda kuinuka, uchumi wako unaenda kuinuka, afya yako inaimarika tena. Waliopanga mabaya watashuhudia malaika akileta ujumbe, watashuhudia ufunuo. Bwana atainua mtu, atasema nawe, atainua mtu, atakupeleka kwenye hatima yako. Remose yakata, umeketi kwenye mretemu, malaika atashuka. Ni kama vile Gideoni aliketi chini ya shinikizo pale chini ya mti, akaja malaika akamsalimia salamu shujaa. Kuna mashujaa mko hapa, kuna mashujaa mko hapa, kuna watu mmepewa agano, kuna watu mmepewa kusudi, kuna watu mmepewa neema, kuna watu mmepewa baraka. Haramasayakatayanta dadada. Ni kwa sababu Ahabu amezungumza, ni kwa sababu Yezebeli amezungumza. Mwili umechoka, mwili umeingia udhaifu, mwili umeingia udhaifu, mwili umeingia woga. Biblia inasema hatujapewa roho ya woga iletayo hofu, bali roho ya ujasiri na nguvu. Bwana akutumie mtu, Bwana akutumie ujumbe, Bwana afanye jambo jipya. Ninaona taarifa njema, ninaona taarifa njema, ninaona taarifa njema. Rema kasayanta da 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 da. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Jesus. Remo seyakata. Zungumza na Mungu. Zungumza na Mungu. Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, mfalme wa amani. Mwambie Bwana, kabidhi vitu vyako huko kwenye mretemu, kabidhi mbele zake, maana huna mjomba wa kumkabidhi, hauna mganga wa kumkabidhi, hauna mtu wa kumkabidhi. Unaye Yesu wa kumkabidhi kwenye mretemu huu. Unao Yesu wa kumkabidhi kwenye mretemu huu asubuhi ya leo. Mwambie Bwana, imetosha, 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 imetosha Mungu, nivushe ng'ambo nyingine, nivushe ng'ambo nyingine, nivushe, nivushe Bwana, nivushe Bwana, nivushe Bwana, nivushe Bwana. Hauwezi kuvuka bila mtu, hauwezi kuvuka bila mtu, hauwezi kujua kilichokufunga bila malaika kuja kusema. Yeye aliona imekwisha, kumbe mbele kuna safari kubwa inaendelea. Alikata tamaa, kumbe kuna mahali anatakiwa kwenda. Malaika alileta ujumbe. Nasema malaika aje kwako, iwe kwa njia ya ndoto, iwe kwa njia ya maono, iwe kwa njia ya mtu. Neema ya madhabahu imlete, neema ya madhabahu imlete, neema ya Yerusalemu imlete. Bwana akusaidie wakati wa tabu. Nasema Bwana akusaidie wakati wa tabu. Bwana akusaidie wakati umwitapo. Yeye anasikia, yeye sio kiziwi. Bwana anasikia. Usihame rohoni, usihame rohoni, usihame rohoni. Sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kuna meza imeandaliwa ambayo mimi sijui. Nina njaa ya maombi, nina njaa ya utajiri, nina njaa ya mafanikio, nina njaa ya amani nyumbani kwangu, nina njaa ya ndoa, nina njaa ya namna mbalimbali. Eliya alipoambiwa angalia, aliona kuna vitu vinaandaliwa kwa ajili ya njaa yake, na Biblia inasema alitembea mwendo kadhaa kwa ajili ya chakula alichokula. Sema Bwana, macho yangu yaone, fumbua macho yangu nione fursa, fumbua macho yangu nione jambo jipya, fumbua macho yangu nione ulichoniandalia. Wewe kuna kitu umeniandalia, najua Bwana kuna kitu umeniandalia. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana. Usihame rohoni. Biblia inasema wote wanaoongozwa na Roho hao ndio wana wa Mungu. Kwa maombi haya kuna watu mnapokea ufunuo. Kwa maombi haya kuna watu, kuna kitu unaona, kuna kitu unaona ndani yako. Rema mama seyakata yanta demandada remo seyakata yantada. Kuna meza imeandaliwa. Biblia inasema waandaa meza Bwana machoni pa watesi wangu. Ora mase yakata yanta dadada. Waandaa meza Jehova machoni pa watesi wangu. Kulikuwa na watesi wa Eliya, wakirudia atakufa, wakijua watamuua, lakini kuna meza iliandaliwa mbele yake, akapata nguvu nyingine, akala, akaendelea kupata mafunuo. Mwambie Bwana, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Remo kosaya. Bwana akupake mafuta madhabahu hii ya Yerusalemu. Bwana akupake mafuta chini ya mretemu. Mretemu una viongozi, aposto pamoja na bishopu wako kwa ajili yako. Bwana akupake mafuta, Bwana akupe neno, Bwana andae meza. Waliotamani kuona umekufa watashuhudia uzima wako. Waliotamani kuona unaangamia watashuhudia unasimama tena. Remo kosaya yanta demandada. Waliotamani kuona unafilisika wataona utajiri wako. Ninaona kuna watu grade zinapanda. Ninaona kuna watu grade zinapanda. Remo seya, remo seya. Mwambie Bwana andaa meza. Mwambie Mungu wangu andaa meza. Wapo watesi wananinenea mabaya, wananiwazia mabaya, wanatamani yanikute mabaya, lakini uko wewe uliyemsaidia Eliya ndiye unanisaidia mimi. Uliandaa meza kwa Eliya ndio unaandaa meza kwangu. Mwambie Bwana andaa meza. Mwambie Bwana andaa meza. Mwambie Bwana andaa meza. Simama kwa miguu yako miwili.